Karibu tupeane taarifa za kimichezo, karibu tuzungumze michezo, lakini pia karibu tukupe uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo tunakuwa tunayo kwa siku hii ya leo. Ni katika Viwanjani ya Azam TV. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa nakukaribisha hapa sambamba kabisa na wachambuzi wangu Rashid Seif na Jesse Faraja Mukami. Karibuni sana, na bila shaka ni wiki sasa tangu tukutane mara ya mwisho.
Naam, wiki nzima ndio.
Zimekamilika siku 7. Hapa katikati kumetokea mengi sana.
Hata wewe ukuwepo hapa katikati.
Mimi pia.
Ukuwepo.
Nilikuwepo.
Ukuwepo da lakini. Ukuwepo da.
Issue ni kuwepo au kuwepo Dar es Salaam?
Ukuwepo Dar es Salaam.
Basi sawa. Jesse, unakubaliana na hilo?
Hauko da ndio. Ndio maana ukisema mambo mengi jambo ndio hilo kwamba katika wiki umeweza kupotea na umerudi tena.
Kwa Viwanjani iliruka ukiwa da, ukaondoka, umerudi Viwanjani inaruka tena.
Nikiwa Dar es Salaam tena.
Ukiwa Dar es Salaam tena.
Basi tuko jijini Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji wa Azam TV, na tuna mengi sana leo hii ya kuweza kukupa taarifa zake, lakini pia kukuletea uchambuzi wake, ikiwemo Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL kwa michezo ambayo inakwenda kuchezwa mwishoni mwa juma hili, kwa maana ya mechi za Jumamosi, ambapo kuna michezo mingi tu ikiwemo mchezo wa Mwadui dhidi ya Namungo, mchezo ambao unakwenda kupigwa pale mjini Shinyanga, lakini pia kuna mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao unachezwa pale CCM Shabibi Gairo, lakini kuna mchezo wa Singida United dhidi ya Ndanda katika uwanja wa Liti pale mjini Singida. Ruvu Shooting watakuwa Mabatini kucheza dhidi ya Mbeya City, wakati wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar ya Mecky Maxime watakuwa katika uwanja wao Kaitaba pale Bukoba kucheza dhidi ya Mbao Football Club, na ni mchezo ambao unakutanisha wote hawa wawili wakiwa ni wenyeji wa kanda ya Ziwa. Lakini mchezo mwingine ni wa KMC dhidi ya Polisi Tanzania. Azam FC wao watakuwa wakikaribisha Coastal Union Wagosi wa Kaya ambao wametoka kutoka sare katika mchezo uliopita dhidi ya KMC, na Lipuli Vana Paluhengo wenyewe watakuwa wakicheza dhidi ya Simba Sports Club, wakati mchezo mwingine mkubwa mzito ni saa 1 usiku ambapo Yanga watakuwa wakicheza dhidi ya Wajela Jela Tanzania Prisons. Hiyo ni michezo ya mwishoni mwa juma hili kama jinsi ambavyo inavyoweza kuonekana hapa. Rashid na Jesse, niki wauliza kwa haraka haraka katika michezo hii ambayo tunaiona hapa kuanzia pale kwenye mechi ya Mwadui mpaka kwenye mechi ya Yanga na Tanzania Prisons, ni mechi gani ambayo yani inakufanya ukae na uumie kichwa kujua itakwisha vipi?
Mechi gani ambayo, okay, mechi ambayo ni ngumu kujua itaisha vipi. Hujui Mtibwa na JKT itaisha vipi.
Okay.
Kwenye in terms of matokeo.
Yeah.
Hujui Mtibwa na itaisha vipi sababu okay, Mtibwa anavyocheza hali yao sio nzuri, hajashinda mechi nyingi, lakini capacity ya kuweza kupata matokeo dhidi ya mtu yote bado ipo.
Okay.
JKT katoka kumfunga Simba, lakini hajashinda a lot of matches. Kwa hiyo hiyo ndo hujui.
Kwa hiyo hapo utaumia kichwa.
Hiyo kama kuumiza kichwa, lakini kama kwa wakubwa
Au Mtibwa na JKT, hebu tuangalie katika msimamo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, wapo wapi, wamesimamia wapi? Tukiangalia katika kumi ya kwanza hii tunaona Simba akiendelea bado kusalia kileleni, Azam FC, Yanga, Namungo na Coastal Union wakiwa wanaunda tano bora hiyo ama top 5, lakini pia Kagera Sugar, JKT Tanzania, Polisi Tanzania, Lipuli na Biashara United wao wakiwa wanakamilisha kumi bora ya msimamo wa VPL. Wakati kwenye bottom half unakuta Ruvu Shooting katika nafasi ya 11, Tanzania Prisons ambao wanawakabili Yanga katika nafasi ya 12, Alliance katika nafasi ya 13, Mtibwa Sugar hawa ambao walikuwa wakiwazungumza hapa Jesse Mukami katika nafasi ya 14, KMC nafasi ya 15, wakati nafasi ya 16 ni Ndanda, Mbao Football Club ambao wanawafuata Kagera kule Kaitaba katika nafasi ya 17, Mwadui Football Club ambao wanacheza dhidi ya Namungo wenyewe katika nafasi ya 18. Nafasi ya 19 ni Mbeya City wanakoma kumwanya, wakati wenye mkia wao ama ambao wanabeba msimamo Singida United walimalizeti pointi 11 michezo 21 wakiwa mkiani kabisa mwa msimamo wa VPL. Kwanza kwa huu msimamo Rashid, ni timu gani ambazo mpaka sasa ikiwa tunaelekea katika michezo ya raundi ya pili, tuko katika raundi ya pili hivi sasa, ambaye unamuona alipo lakini kikweli kila ukiangalia hukutaraji kabisa kumuona kwamba yuko sehemu ambapo yupo kwa sasa?
Obvious zipo timu. Kwanza kuna Mtibwa ambayo tumetoka kuizungumza.
Ambayo umezoea kipindi kama hiki unamkuta anaeleelea juu juu pa nafasi ya 4, ya 5,
Nimeshangaza kumwona yupo out of top 5, lakini nimeshangaza zaidi kumwona yupo nje ya top ya timu
Top
top 10.
10 bora.
10
Kwa hiyo ni swala ambalo limenishangaza sana Mtibwa. Tunaizungumza timu ambazo huwa inafuata baada ya Azam, baada ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Ni aina ya timu ambayo huwa inafuata baada ya hapo, na ni timu ambayo ukiutazama kiundani wake imecontain wachezaji ambao ni wazuri, kuanzia wachezaji ambao wamenunuliwa, lakini mpaka academy yao imekuwa ikitoa wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo in general ama kiundani wake nimeshangaza na Mtibwa kuiona katika eneo hilo, lakini nimeshangazwa tena kuitazama KMC kuiona katika eneo ambalo wapo mpaka sasa hivi. KMC tunawazungumza timu ambayo ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana Afrika kwenye Sports Federation Cup, yes, CAF Confederation Cup.
ya kimataifa, Confederations Cup.
Nimeshangazwa sana klabu ambayo msimu uliopita imemaliza nafasi ya 4 ikapata tiketi ya kwenda kushirikiana katika michuano ya club ya CAF. Leo hii tunazungumza klabu ambayo inajinasua ama inapambana kutoshuka daraja na kujiweka katika nafasi mbaya zaidi. Ni swala ambalo linakushangaza, lakini linakushangaza zaidi wamesaini wachezaji wengi sana wazuri ambao wamewika katika sehemu tofauti tofauti. Hawajaenda kuwachukua wachezaji kutoka kwenye giant teams katika ile usajili wa mara ya mwanzo, lakini wamechukua wachezaji ambao ni wazuri.
Lakini the next best.
Wakina Kenny Ali, kina Salim Aiyee waliperform vizuri sana. Vitalis Mayanga ambaye ameondoka, hayupo tena kwenye kikosi, Ramadhan Kapera, lakini sasa hivi unaona wamewachukua kina Suleiman Ndikumana kutoka Azam FC pamoja na Emmanuel Mvuyekure. Kwa hiyo inashangaza, wamechukua pia mchezaji wa kimataifa Serge Tape. Inashangaza kuiona KMC ipo katika nafasi ambayo ipo. Ni swala ambalo linakushangaza sana, ni swala ambalo ukikaa ukilifikiria linakuumiza kichwa. Unajua in terms ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ukitaja timu tano bora kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio timu ndani ya combination ya timu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, KMC Tanzania unaiweka katika eneo hilo. Maana mara baada ya Simba, Yanga na Azam, kikosi ambacho kinafuata kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni KMC. Lakini wapi wapo sasa hivi? Wapo katika sehemu ambapo wanapambana kubaki ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo ni timu ambayo imenishangaza, nimeshangaza kuiona katika eneo hilo na inakatisha tamaa. Tusubiri tuone Harerimana na wachezaji ambao wameingizwa wapya wata add nini ama wataleta kitu gani cha tofauti, lakini bado hakuna assurance ya KMC kubakia ndani ya ligi kuu mpaka hivi sasa hivi tunavyozungumza, na michezo inazidi kuendelea. Unajua wanavyocheza wanakupa hope, pengine wata regain form yao kesho, wata regain form yao kesho kutwa, lakini still wana struggle, wanashindwa kupata the best of their team, na bahati mbaya sana na michezo inaendelea na bado kuna timu zinajinasua, zinatoka chini zinakuja. Umeona Ndanda the way ambavyo wanavyopambana kuja juu, Biashara tayari au wameshapaa. Kwa hiyo KMC na Mtibwa zimenishangaza kwa kweli.
Okay, miongoni mwa mechi kubwa katika weekend hii ni mchezo wa Simba dhidi ya Lipuli, mchezo ambao unakwenda kuchezwa katika uwanja wa Samora pale mjini Iringa. Na pengine tuliangalie kwanza mechi tano za mwisho walizokutana Simba na Lipuli ili kupata picha ya jinsi gani ambavyo mchezo huo unakwenda kuwa. Disemba 25 mwaka 2019 Simba walipata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Lipuli Vana Paluhengo, mchezo ambao ulichezwa Dar es Salaam. Lakini pia mchezo ambao ulichezwa tarehe 26 mwezi wa pili 2019 Simba ilishia kupata ushindi pia wa mabao 3-1 katika uwanja wa Samora ambao unakwenda kutumika weekend hii katika mchezo wa VPL wa raundi ya pili. Lakini sare ya bila bila ilipatikana tarehe 23 Novemba mwaka 2018 katika mchezo wa ligi kuu, kabla ya sare nyingine ya 1-1. Kulikuwa na mfululizo wa sare kama tatu hivi na ni sare moja tu ndio ambayo ilikuwa ni ya bila bila, lakini sare nyingine ilikuwa ni ya 1-1 ambayo ilipatikana Aprili 21, 2018 kabla ya sare ya 1-1 ambayo ilipatikana pia tarehe 26 Novemba 2017.
Hii ni michezo mitano ya mwisho ya Lipuli na Simba. Kwa jinsi ambavyo unapotazama fomu hii, ukiangalia huku chini ilianza sare 3, lakini baadaye mafuta na maji vikaenda kujitenga. Ikaonekana sasa kwamba okay, mwamba nani, mnyonge nani.
Nane, yeah.
Katika michezo miwili ya mwisho Lipuli ameruhusu mabao 7 dhidi ya Simba
Na amefunga moja tu.
Ni 7-1, ndio nilikuwa nataka kusema actually 7-1.
na amefunga goli moja.
Na form ya sasa hivi pia unajua kwamba hiyo ndio historia unaweza ukachukulia ambayo ni ya muhimu zaidi, the most recent history ndio unajua kabisa kwamba hii inachangia kwenye hichi ambacho tunaenda kukiona nadhani siku ya kesho ya Jumamosi. Na mbaya zaidi for Lipuli ni kwamba kumbuka Simba alikuwa ametoka kuumizwa hivi karibuni na JKT, na response aliyokuja nayo na Mtibwa ikaonyesha kabisa kuna baadhi ya mambo tuliongea kwamba baada ya timu kufungwa ulitegemea kama kuna kitu kocha alikuwa anatoa maagizo kwa wachezaji ambao kila siku baada ya mchezo kwa akishinda anasema mchezo sio mzuri, sio mzuri, watu wanaweza wakarespond. Na ukaona wachezaji wakuwa wamecheza kwa ari sana, kwa sababu iko tofauti kwa na Simba tatizo yake nini, unaona watu mara tunaongea oh, kuna midfielder sometimes hajacheza na wakabaji wawili, midfielders wakabaji wawili, lakini tumeshaona timu zikicheza na midfielder mkabaji mmoja, as long as wengine wanafanya majukumu yao sawa sawa, hakuna mapengo. Umeona? Na baada ya mchezo actually, kabla tujaongelea the walivyocheza na Mtibwa haswa, ni maneno ya Sven kwamba hiyo inaonekana obstacle ilikuwa ni muhimu, yani ile kule kufeli kule kulikuwa ni muhimu, Kulikuwa ni muhimu kuwafanya wachezaji wagundue.
Kulitakiwa kuwepo.
Umeona, ni kitu ambacho tulikuwa tunategemea kabisa kwamba da, na kama kusingekuwa na response ingefanya yale maneno ambayo alikuwa anasema wasema mpaka wachezaji wakabidi watoke kuja kueleza kwamba hakuna matatizo kati yao na kocha, watu wangeamini kabisa. Yaani baada ya kufungwa afu hakuna response ingeashiria kuna tatizo, lakini ukaona kabisa everyone akituma akipiga that one extra mita 10 tuseme, ana sprint zaidi, anaongeza kama alikuwa ni kana 100% basi mtu akaenda maybe 110%, and that was what kilichokuwa kinahitajika Usimba. Unajua the strategies za mwalimu zile ambazo kwa tunasema Simba wanacheza possession taratibu, with Mtibwa ulikuwa unaona kulikuwa kuna speed kwenye the walivyokuwa wanacheza. Kuna mtu anatoa support, anafanya runs kwenye ile goli la tatu, something was ambayo very good movement ile, ulikuwa unaona kuna kipindi kulikuwa kuna kama watu watatu juu, then ni Dilunga ndo alifunga Anakuja kucheza zile quick passes one twos na Bocco kuja kufungua those things, yani ulikuwa unaona ndio kitu alikuwa anajaribu kukiimplement, lakini ile intensity ndio inaambatanishwa na kufanya vitu kwa kasi, unaona, with aggression.
Yeah. 1-2 na John Bocco.
Dilunga hapa anashangilia. Kwa hiyo
Yeah, of course hata ile facial expression ya wachezaji hasa baada ya magoli kufungwa, unaona kabisa kwamba kuna kitu cha ziada kimewaingia, unaona kabisa kwamba walikuwa wana passion, yani walikuwa wanacheza, walikuwa wana determinations.
it meant something, yeah. Na so walikuwa na kikao nadhani, walisema kulikuwa kuna kikao before the match, eh? I think so, hivyo kuja kuongea na kuviacha vitu, kitu gani ambacho kilikuwa kinazuia watu wasipige that, wasipige kujitoa zaidi. Kwa that ukaiona sasa with Simba na hii sasa with pace, kwa sababu tukasema, kwa sababu zote tunaweza tukaongelea tactics, Simba pressing, wanasogea pembeni, jazana wengi, something ambacho ilikuwa inawasaidia. Kwa nini wakawa na concede magoli machache? Kila mtu alikuwa kama kwa sehemu ya mpira wanaenda wengi kuhakikisha wana cut off options, wanakufanya kama ukitaka access mwenzako njia iwe ndefu, yani urudi labda nyuma sana, alafu toka pale ndio muhamishe mpira. Timu nyingi zilikuwa zina suffer. Kwa rudisha basics, play with speed, alafu unajua ubora wa wachezaji wa Simba sasa wenyewe uta come through kuwatofautisha, ambao ndio sasa mafuta na maji, kwamba bwana mchezaji mmoja wenu kila mmoja mmoja ni bora kuliko wachezaji tunaocheza nao wa timu pinzani. Kwa sisi tukimatch tu jitihada tap, alafu then mbinu za mwalimu as long as sio za kichizi tutashinda. And that's what uliona hapo. Na sasa kwa Lipuli going to the next match, unadhani bado hii momentum inakuwa bado yale maneno ya motisha aliyosema kule anakuwa bado yako bado mabichi ya moto moto hivi.
Ya moto moto.
Kwa hiyo unahisi it will go on against Lipuli, na based on their records, wakati Lipuli tulikuwa tuna assume walikuwa wako vizuri, wakafa goli tatu, alafu baadaye ndo wamekuja kufa goli 4.
Goli 4.
You'd think Simba ndo watakuwa favorites kabisa kuendeleza dominance yao na kufanya 3 games in a row na wanashinda against Lipuli.
Rashid, kwako ilikuwa ni mchezo wa namna gani kwa Lipuli ambao wanasuasua, dhidi ya Simba ambayo licha ya kutoka kujeruhiwa lakini wakaja wakarejea kwenye mstari dhidi ya Mtibwa kwa kushinda mabao matatu na wanakwenda Iringa sasa.
Actually Lipuli walikuwa wanasuasua lakini currently ni angalau katika michezo yao mitatu iliyopita wameonyesha ari. Unajua tulikuwa tunazungumzia Lipuli ambayo ilikuwa inapata changamoto kubwa sana baada ya kuondokewa na mwalimu wao Haririma, lakini wachezaji wanaonekana wame catch up, wamekaa kwa pamoja wakiamini kwamba kuipoteza Lipuli Iringa, kuitoa ndani ya Vodacom Premier League, na hasa hii changamoto ya kuwa na kuna takriban timu sita zina uwezekano wa kushuka, wakiendelea na hii situation wanaweza kujikuta na hali mbaya, wanaweza kujikuta kwamba kweli wachezaji wana hali mbaya, alafu timu ikaenda kubaya zaidi na Lipuli ikapotea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unakifikiria zaidi. Lipuli ukianza kutoa kutokea mchezo wao huu hapa ambao wanaonekana mchezo dhidi ya Yanga, waliperform vizuri sana. Hasa kipindi cha pili walionyesha utofauti, walirudi katika mchezo wakaanza kuperform katika level ya hali ya juu sana, ukaona namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi zao kwa umakini. Lakini baada ya hapo wanacheza mchezo unaofuata wanapata matokeo. Walicheza mchezo mmoja, yes, wakapata matokeo. Lipuli inafanikiwa kuondoka na matokeo muhimu, inapata alama tatu mara baada ya mchezo wa Yanga. Baada ya kucheza mchezo dhidi ya Yanga, wanacheza na JKT Tanzania ambayo imetoka kumjeruhi Simba, wanapata sare ya goli 1-1.
Simba.
Kwa hiyo naiona Lipuli tokea ilivyocheza dhidi ya Yanga imebadilika kiasi chake. Siwezi kuwapa nafasi kubwa sana ya kuona kwamba wanaweza kwenda kumbit Simba ama kuwapa asilimia kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri mbele ya Simba, lakini kuna uwezekano mkubwa sana ukaona wao wanafanya vizuri katika huu mchezo kuliko namna ambavyo walivyokuwa wameondokewa na mwalimu wao Haririma. Na current form yao katika michezo yao mitatu iliyopita inanipa hope kwamba wanaweza wakatoa challenge. Though ukienda ukinipa kwenye percentage, nitaipa Simba asilimia kubwa sana ya ushindi kuliko namna ambavyo nitakavyoipa Lipuli. Lakini kupitia hivyo hivyo Simba kuwa na asilimia nyingi sana ya ushindi, siwezi nikasema kwamba Simba watakuwa na mchezo rahisi mbele ya Lipuli kutokana na fomu yao ya karibuni. Kwa hiyo I hope tutaona mchezo mzuri kutokana na fomu ya karibuni ya Lipuli mara baada ya kuweza kujinasua kule ambapo walipokuwa.
Sawa, coincidence ni kwamba timu za Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga zote zinacheza dhidi ya timu kutoka nyanda za juu kusini, ingawa ni katika maeneo tofauti. Mchezo mmoja ukiwa Dar es Salaam, lakini mwingine ukiwa nyanda za juu kusini kwenyewe kwa maana ya mkoani Iringa. Lakini Dar es Salaam ni Yanga dhidi ya Tanzania Prisons kutoka jijini Mbeya, mchezo ambao unapigwa siku hiyo hiyo ya Jumamosi, kwa maana ya kesho tarehe siku ya kesho katika uwanja wa Taifa majira ya saa 1 usiku. Na kama jinsi ambavyo tulivyotazama kwa Simba, hebu tuangalie Yanga na Tanzania Prisons michezo zao tano za mwisho kukutana zilikuwa na taswira gani kuanzia 2017 Mei 6 ambapo Yanga walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini baada ya hapo wakapata tena ushindi wa 2-0 Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wakaja wakashinda 2-0 kule Mbeya Mei 10 mwaka 2018. Tanzania Prisons wakapokea kichapo tena pale katika uwanja wa Sokoine cha mabao 3-1 kutoka kwa Young Africans, lakini mchezo uliofuata ni Yanga kushinda Dar es Salaam kwa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo wa mwisho ilikuwa ni wa msimu huu kwa maana ya Disemba, ilikuwa ni Disemba 27 2019, Yanga wakishinda kwa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo ambao ulikuwa ni wa kwanza kwa Tanzania Prisons kupoteza na ulichezwa katika uwanja wa Samora pale mjini Iringa.
27.
Hii ilikuwa ni walikuwa wanamaliza ile unbeaten streak. Tanzania Prisons wakapotea.
Na kwenye kuadi wakakutana tena kwenye Azam Sports Federation, akapotea tena Tanzania Prison magoli 2-0.
Naam. Na ni kipindi ambacho tunaweza kusema kama vile ni kamba ilikuwa imekatika hivi, kwa sababu Prisons baada ya pale ndipo sasa wakaenda kuanza mchecheme mchecheme, wakaenda wakapoteza na Coast, yani ikawa tena sio ile ile tena.
Sio ile ile. Sio ile ile.
Wanakwenda kukutana tena na Yanga katika form hii, Yanga ambayo imetoka kupata sare katika mchezo uliopita.
Prisons kufungwa na Yanga tokea that 1-0 ambao katika mchezo honestly ulikuwa ni mgumu.
Nakumbuka pale ndio ulipotokea umaarufu wa Makame kurusha pale.
Alirusha mpira Siboma na akafunga.
Akafunga.
Alirusha mpira, yani ilikuwa ni assist ya mikono ile.
Nakumbuka baada ya hapo ikawa kila throwing watu wanamtaka Makame arushe.
Mpaka katika dabi wakaambiwa jamani, mjiandae kuna Makame anarusha.
Makame anaweza akarusha, lakini kusema ukweli, yani kutoka pale hutegemea the same aina wa mpira ule ule.
Alafu kipindi kile bado walikuwa chini ya Boniface Mkwasa, si ndio, ambao tunajua mpira wake yeye mradi apate matokeo. Hajali namna gani mtakavyoweza kucheza, cha msingi ni mpate matokeo.
Timu inacheza.
Tofauti hapo this time around Yanga ambayo inajaribu kucheza possession football. Sawa, mashabiki wamefurahi, walikuwa kwenye winning streak yao ya mechi 4 mfululizo. Lakini ndio hivyo, Mbeya City wakaja, ni Mbeya City wakaja wakakaza kabisa kweli kweli hapo kwenye uwanja, ni uwanja wa Uhuru wa Taifa,
Wa taifa.
Taifa pale. Afu ile ni Yanga ndo alilazimisha sare ile.
uwanja wa Taifa. Yanga ndio alilazimisha sare, ndio Mbeya City wakiwa wametangulia, lakini kwa kujifunga. Nani alikuwa amejifunga? Lamine Moro. Kwa hiyo mchezo utakuwa tofauti, hilo bila shaka. That's one thing ambayo at least naenda kutazamia, kwa sababu kama mpenzi wa mpira, mchezo wa kwanza kweli ulikuwa unabidi uwe mshabiki kweli kweli, maybe wa timu mojawapo uweze kuutizama. This time around kwenye surface ambayo ni sahihi na Yanga ambayo inajaribu kucheza mpira, unaona at least kwa mtazamaji, mtu ambaye hata kama ukiwa ni wanasema mpenzi neutral, unaona unaweza kuja ukaenjoy mpira. Kazi iliyopo kwa Tanzania Prisons na hiyo form uliyosema, then hata kama basi Yanga kwa wamedraw hata mechi mbili, you'd still bank on Yanga ambao watakuwa na confidence kwamba tumemudu. Unajua tumemudu, tumekutana naye mara mbili, tumevunja rekodi yake kipindi hicho ambayo yuko kwenye confidence kubwa, alafu wakati kashaanza kusua tumemfunga tena. Kwa hiyo you'd think Yanga confidence hiyo dhidi ya mpinzani kwamba tumedraw, lakini dhidi ya huyu unajua kwamba ile kwamba si tunamudu. Lakini kwa Prisons like, it's a challenge pia sasa kwamba mtu ametufunga mechi mbili, mechi actually inakuwa ni ngapi? Kama amemfunga na kwenye nini Federation Cup, manake ni mechi 4 mfululizo ukijumlisha na hizi ambazo tumeziona hapo kwenye statistics za kwenye VPL. Kwa hiyo Prisons kazi ipo for them, unajua, na kucheza dhidi ya Yanga right now, unajua the danger man Mark Morrison banana huku na Ditram kama anacheza ambao ameonekana anatengeneza a lot of good chance, hata kama anaweza asitoe assist baada ya mechi moja, then the next match unakuta huwa anatumika kutengeneza assist. Kwa hiyo bana the wings against Yanga, deal with Morrison, deal na Ditram hasa kabo anakuwa anamsupply Molinga. Kwa hiyo for them kama they can manage to do that, you'd think watakuwa na opportunity ya kuweza kufanya kitu, force Yanga wapite through the middle, katikati, kwa sababu tumeona at least Nchimbi akiambiwa na mwalimu Luka Mael kwamba bwana attack space nyuma ya fullback ambaye huwa anaweza kujisahau. Kwa hiyo wingers wajua kabisa wana kazi ya kwenda kusupport kama mtu asiwe overloaded upande mmoja, then wanaweza kuwa na opportunity dhidi ya Yanga ambao tumeona at least dhidi ya Mbeya City walithibitisha Yanga wanaweza ka struggle kufunga. Kwa hiyo kazi ipo kwao, lakini as always percentages hizi na with record walionayo, you'd think Yanga wanaweza waka bounce back kwenye mchezo na kuweza kupata matokeo against Prisons.
Rashid, unawatarajia Yanga wawe tofauti kiasi gani kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Tanzania Prisons na kuchukua reference ya michezo kadhaa iliyopita, hasa ambao wametoka kupata sare huu tunauona hapa dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City
Tena cross yenyewe ilipigwa tena na Juma Abdul, yeah, kwa the wings tena
ya Juma Abdul Jafari Mnyamani?
Yeah, unajua Yanga currently wapo katika fomu nzuri. Wamecheza vizuri michezo yao kadhaa ambayo wamefanikiwa kupata ushindi, lakini katika mchezo ambao wametoka sare walikutana na tough opponents.
sana.
Mbeya City karibuni kwa kipindi cha karibuni hichi wamekuwa na fomu nzuri sana sana.
Nakumbuka jinsi walivyoisumbua Azam FC.
Amri Saidi ameibadilisha, wakaifunga Tanzania Prison. Walipoteza kwa makosa ambayo dhidi ya KMC, makosa ambayo mlinda mlango aliyafanya. Kwa hiyo currently ukizungumza Mbeya City wapo vizuri. Sasa unajiuliza Tanzania Prison ndiye timu ya kwanza inapoteza mchezo wake wa kwanza imepoteza dhidi ya Yanga. Imeondolewa kwenye michuano ya Azam Sports Federation dhidi ya Yanga. Misimu miwili iliyopita michezo yote home and away wamepoteza na Yanga.
Kafungwa.
Yaani unapata fikra pengine wanaweza wakatumia hizi takwimu kama wanazo na wanazo of course kama motisha kwamba why kila siku sisi dhidi ya hawa.
Motisha.
Unaweza kuona katika lengo hilo huenda motivation pia ambayo Mbeya City kutoka sare na Tanzania Prison na Young African ikawapa pia motisha, kwa nini Mbeya City afanikiwe si tushindwe? Lakini vile vile Yanga sare ambayo wameipata dhidi ya Mbeya City inawapa pia ari na nafasi ya kutaka kufanya vizuri zaidi, kwa sababu Yanga walikuwa wanaamini kwamba wao kila mchezo imani yao ilikuwa ni kupata ushindi na track yao ni kumkimbiza Simba ambaye wanaelekea wote kwenye mbio za ubingwa. Tayari kuna gap ambayo lipo la alama 15 though yes, Yanga wana michezo miwili mkononi, lakini that gap ndilo ambalo linatakiwa liwe closed.
Wana michezo miwili.
Na unali close vipi?
Yeah, closed.
Simba huku alikuwa alishapoteza dhidi ya JKT Tanzania. Yanga alitakiwa ashinde kuhakikisha kwamba alitake advantage na ile Simba kupoteza.
Which alishinda.
Alifanya
Alishinda.
Yani pamoja na hii,
alichoshindwa kukifanya ni Yanga Simba
Ni mwendelezo.
yes,
kushinda dhidi ya Mtibwa, alafu yeye huku akaenda akatoka sare
asa
Akatoka sare.
na Mbeya City.
wakati Simba anapoteza ilikuwa yeye achukue ile advantage kwamba ama katika akili yake, pamoja kwamba tumeshinda mchezo uliopita, lakini mpinzani wetu alisha drop point mechi iliyopita, so we have to win this game.
Yani
Yani ndicho ambacho anatakiwa. Wakati ambapo yeye anamwombea Simba mabaya, anatakiwa kila mchezo ashinde.
tatizo ni hilo kwamba
Sio unamwombea tu aanguke, wewe unakuja.
Wewe anatakiwa pia ushinde.
Yanga anabidi ashinde mechi zake hizo hizo almost zote, kwa sababu hata kama akishinda hizi mechi zake mkononi anako pointi 9 nyuma ya Simba, assuming everything kibaya kwamba Simba asicheze mchezo wote mwingine, Yanga ameshinda zote, anako pointi 9. Kwa hiyo baada ya hapo unatakiwa Simba apoteze michezo mitatu alafu wewe ushinde.
Mitatu na sare moja at least.
Lakini na wewe ushinde michezo yako yote hapo.
Sio muombee tu yeye afungwe. Okay, sawa.
Yeah, and that's the problem.
Na bahati mbaya
Tuna mechi nyingi sana za kuzitazama, Rashid, na moja kati ya michezo hiyo ni mchezo mzuri kabisa na mtamu wa Azam FC dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Uhuru, ambapo tukitazama nao pia background ya timu hizi mbili katika michezo mitano ya mwisho kukutana. Mchezo tukianza kuangalia wa tarehe 30 mwezi wa 9 2015, Azam FC wakishinda 2-0 dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Azam Complex, lakini pia wakashinda 1-0 dhidi ya Coastal Union katika mchezo ambao ulichezwa tarehe 14 mwezi wa pili 2016. Mchezo mwingine ulikuwa ni 2018 Oktoba 8 ambapo Azam walishinda 2-0 tena dhidi ya Coastal Union. Sare pekee ambayo ilipatikana hivi karibuni ni sare ya 1-1 ambayo waliipata Azam FC katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, mchezo ambao ulichezwa tarehe 19 mwezi wa pili 2019, na mchezo wa mwisho kukutana ilikuwa ni wa Coastal kushinda 1-0 katika uwanja wa Mkwakwani.
Haji Ugando.
Haji Ugando alikwenda kufunga goli ambalo lilitokana na uzembe tu wa safu ya ulinzi ya Azam FC na Azam wakapotea katika uwanja wa Mkwakwani kwa bao 1-0, na huo ndio mchezo wa mwisho kukutana kwa timu hizi mbili. Hii recent head to head inaweza ikatuambia chochote kuelekea kwenye huu mchezo?
Coastal wagumu.
Coast wagumu, lakini takwimu zinaonekana kwamba
Hivi karibuni hakuna mechi ambayo Coastal wameruhusu zaidi ya goli 2.
yes, Coast wagumu sana kwenye current form, lakini inavyoonekana pia Coast kila anapokuja katika uwanja wa nyumbani wa Azam, kwa maana anaposafiri kutoka Tanga kwenda Dar anakutana na mazingira magumu. Likewise kwa Azam anaposafiri kutoka Dar kwenda Tanga anakutana na mazingira magumu. Michezo yake miwili iliyopita amepoteza mmoja, ametoka sare mmoja.
Toa sare moja.
Lakini Coast michezo yake hii iliyopita amepoteza yote inavyoonekana kwenye takwimu. Kwa hiyo ratiba zinamfavor kila mmoja akiwa nyumbani, lakini kwenye current form ya timu zote mbili Coastal wapo vizuri sana kwenye current form, wamecheza vizuri sana. Angalia mchezo wao dhidi ya KMC juzi, unaiona Coastal ilikuwa ni ya tofauti. Yaani unakaa ukiamini kwamba unakiri kusema Coast alistahiki matokeo zaidi ya sare ambayo aliipata mbele ya KMC kwa namna ambavyo wamecheza, wali create nafasi nyingi sana, walionyesha klasi yao, hawakuonyesha kwamba wao ni wageni. Hata kukaa ukiangalia KMC na Coast huwezi kuamini kwamba KMC ndio wale ambao wanacheza katika ile form.
Ila mwalimu hapo hapo ukiendelea Rashid, Mwalimu Juma Mgunda ameonekana ni mtu wa kurotate sana baadhi ya maeneo, hasa eneo la katikati.
Lakini
Kuna muda ameonekana akimtumia Prosper Mushi kama katika mechi ambayo alicheza dhidi ya KMC, lakini pia ukiangalia safu yake ya ushambuliaji amekuwa hivi sasa amebadilisha angalau safi katika nafasi ya ulinzi wa kushoto. Hans Masud tangu waje anaonekana yuko consistently kwenye first 11 ya Mwalimu Juma Mgunda. Hii inamsaidia na kumwathiri vipi dhidi ya Azam FC ambao wanaonekana kwamba kikosi chao kutoka kwenye mechi moja kwenda nyingine hakina mabadiliko sana?
unajua bahati mbaya sana changamoto ya ratiba kwamba michezo inachezwa back to back. Sasa kama michezo inachezwa back to back, efficiency ya mchezaji ambaye umemchezesha leo alafu baada ya masaa 72 ama 48 unamchezesha tena mchezo mwingine, unamtengenezea mazingira magumu ya kuperform katika level ile ile. Na bahati mbaya sana au kitu kibaya sana, Coastal Union muda wote kwenye mchezo wanakimbia, yani muda wote they are running, kina Isa Bushehe, kina Ayub Lianga, kina Haji Ugando ambaye hakuanza mchezo uliopita, muda wote wanakimbia. Kwa hiyo wanapokimbia energy ama mwili unatumika sana, yani mwili unatumika sana kiasi ambacho possibility ya kupata fatigue ipo kwa asilimia kubwa sana. Injuries, yes. Na anachokifanya Juma Mgunda, anachotaka, anataka apate best from the team. Sasa anapataje? Ni lazima urotate hawa wachezaji, umpe nafasi huyu, umpumzishe, asicheze mchezo mmoja ama mchezo mwingine acheze nusu, aingie kama substitute, aje angalau apate gap la michezo sita, la siku 6 mpaka 5 ambazo mchezaji anakuwa hajacheza mchezo wowote, aperform katika level ile ile. Otherwise leo unamchezesha Isa Bushehe ana perform katika level ile ile, baada ya siku 2 unamchezesha tena anashindwa kuperform kwa sababu anakuwa ana fatigue. Kwa hiyo namuelewa kwa sababu ya mazingira ya ratiba yanamtuma kufanya hivyo anavyofanya.
Okay, ni mechi ama vita hiyo ya Juma Mgunda na kocha RST Kasiowaba Jumamosi hii kwa maana ya kesho katika uwanja wa Uhuru saa 10 kamili jioni, Azam FC dhidi ya Coastal Union. Hii ni Viwanjani ya Azam TV. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuangalia michezo mingine ya VPL, lakini pia tukiangalia kitu gani ambacho kimejiri katika masumbwi hapa nchini. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Rashid Seif na Jesse Mukami. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV, tukiwa tunakuletea taarifa lakini pia uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo kwa yale ambayo yamekuwa yamejiri katika viwanja mbalimbali ama ambayo tunaangalia kwamba yanajiri katika siku za usoni. Na tulikuwa tukiangalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na bado tunaendelea kuitazama hiyo. Tulishia katika mchezo wa Azam FC dhidi ya Coastal Union na sasa hebu tuhamie katika mchezo mwingine, lakini pia ni wa kuhusu timu inayotoka Dar es Salaam na hapa ni Kinondoni, KMC dhidi ya Polisi Tanzania. Tuangalie mchezo huo. KMC bado haijakaa sawa, imeshinda mechi mbili tu kati ya tano za mwisho ambazo wametoka kucheza, lakini kocha Harerimana kwa michezo ambayo amecheza hivi karibuni na kwa matokeo ambayo amepata, pengine anatakiwa kurekebisha wapi katika mchezo wake huu kuelekea kwenye mchezo wake unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania, Rashid?
Nafikiri Harerimana kama kuna eneo ambalo inabidi alirekebishe ni eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo
Na alilalamikia sana kwenye mechi yake iliyopita dhidi ya Coastal Union.
Yes, ni eneo ambalo bado linashindwa kuperform katika level yake ile ile kila siku. Sometimes wanaperform vizuri, kuna muda wanashindwa, na ndicho ambacho kinaaminika kiufundi. Kocha mpya ukiingia kwenye timu kutengeneza defensive pattern ni rahisi kuliko kutengeneza Offensive pattern.
Offensive pattern.
Ni ngumu sana hiyo maeneo, ingawaje niliwahi kumsikia Maurizio Sarri alisema kwamba kwake yeye kimfumo wake kucheza beki, kucheza nafasi yani kuwa mlinzi kwenye mfumo wake ndio shida kubwa zaidi, wakati akielezea Gary Cahill kipindi kile kushindwa kukosa namba kwenye kikosi cha Chelsea. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo linamfelisha linakosa utulivu ni eneo la ushambuliaji. Sadala Alipangila asipoperform katika level yake, asipokuwa katika ule ubora ambao tunauzungumza, wanashindwa kuperform katika level ile ile. Ukiwatazama Hassan Kabunda, Serge Tape pembeni, hawa bado wameshindwa kuwa na utulivu wa hali ya juu, hasa wanapokuwa katika maeneo ya pembeni, kwa sababu basic ya KMC ama basic ya mwalimu Harerimana ni kuanzisha mipira kwenye backline, ambapo mara nyingi anategemea pia anawategemea, yani anawavutia timu pinzani ziwa press, ziwasogeze ziende kuwakaba. Mkikubali kwenda kuwakaba, anapiga long balls kwenye flanks, ambapo Said Tape pamoja na Hassan Kabunda wapo katika maeneo yale. Hasa hawa ndio wanaamua sasa timu inaendaje kushambulia, timu inashambulia vipi, nyuma yao akiwa anacheza Ndikuma na nyuma Sadala Lipangile. Hasa still timu imeshindwa kuwa na cream ya moja kwa moja kupata nafasi nzuri za kutengeneza. Ukiangalia mchezo pekee ambao unaweza kuisifu KMC imecheza vizuri ni mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Baada ya hapo imeanza kustruggle kwa asilimia kubwa sana. Hata mchezo wa Mbeya City ambao unaozungumza walishinda goli la Charles Lamfia, ni goli ambalo lilitokana na makosa ya mlinda mlango. Mpira ukampita Tobo akafungwa Mbeya City. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji linamfelisha, na amekuwa akizungumza sana, anasema unaelekeza hivyo wachezaji mwalimu, ukitoka pale wanaenda Kupractice kingine, ni kwa sababu ni kitu ambacho bado hakijakaa akilini mwao. Yaani mchezaji kumwelekeza ni kitu ambacho atakiwa kiwe kama vile kompyuta, kiwe kinafanya kazi automatically, hasa baada ya kupractice mara kwa mara.
Yeah, actually hilo ni jambo la msingi. Tengeneza kuja na nini mazoezi ambayo ni ya vitendo ambayo ndio ina facilitate hivyo vitu kama bana. Umesema Sajtape na Kabunda ambao ndo wingers, jinsi gani ya kutengeneza
Okay. Jesse, ishie hapo kwanza na nataka nimkumbushe tu mtu kwanza, tukiacha mechi hiyo ya KMC na Polisi Tanzania. Mwadui wanakwenda katika uwanja wa nyumbani kwenda kuwakabili Namungo ambao wanachagizwa na fomu nzuri ambayo wanayo washambuliaji wao Reliance Lusajo sambamba na Big Rima na Blaze ambao kwa pamoja wamefunga mabao 16 mpaka sasa, lakini wanakwenda kucheza dhidi ya Mwadui ambao inaonekana kama vile sasa wameanza taa nyekundu imeanza kuwawakia kwa sababu hawajapata ushindi wowote katika mechi 7 za mwisho, ikiwa wamefungwa mechi 4 na kutoa sare mechi 3. Namungo na Mwadui ni kwamba fomu nzuri ambayo wanayo Namungo inakwenda kuhatarisha bado fomu ya Mwadui ambayo mpaka sasa inaonekana kuyumba yumba, Rashid.
Ya Namungo hapo kwenye good form na huwezi kulikataa hilo, namna ambavyo wamekuwa wakicheza kwa karibuni ni timu ambayo inakuaminisha kwamba ni timu hatarishi kucheza nayo. Miongoni mwa timu ambazo ukizitazama the way ambavyo zinacheza, the way ambavyo zina perform kwa kipindi cha karibuni, level yake ya uchezaji na namna ambavyo wamekuwa wakiperform ni Namungo wamekuwa katika hali nzuri sana. Kutokea mchezo wao dhidi ya Simba, ukiwatazama movement zao, the way ambavyo wanacheza, combination yao wanavyotengeneza mashambulizi, inakuaminisha kwamba ni timu nzuri. Lakini unaenda kucheza na Mwadui, Mwadui ambayo haipo katika fomu nzuri katika michezo yake 7 iliyopita, imeshindwa kupata matokeo. Means wanachokiangalia ni kuweza kuvuna alama nyingine tatu ili kurudisha winning mentality kwenye timu. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa sababu Namungo ni timu nzuri na inacheza vizuri kwa kipindi cha karibuni na ni miongoni mwa timu ambazo zipo katika safe position, yani zipo katika nafasi nzuri. Hata kama ukitazama Namungo amecheza michezo takriban 20 kama sio 19.
Wako chini ya Azam FC pale.
Yes, ni nafasi kama ya pili ama ya tatu.
Wako, yani ukitoka Simba, Yanga, Azam FC wao wanafuata pale na Coastal Union.
Simba, Azam, Yanga pamoja na Namungo ndio wanafuata katika eneo. Ni timu ambayo imepanda daraja lakini imekuja kama surprise package. Lucas Kikoti cheza vizuri sana, kina Michael Chinedu katikati katika eneo la ushambuliaji wanakuonesha Bigrimana, wanakuonesha jinsi gani ambavyo wana kitu kikubwa sana cha kuofa Namungo katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwangu nauona ni mchezo mgumu, lakini hii matokeo mabaya ya Mwadui yananipa ari kuamini kwamba wanaweza wakaibuka katika huu mchezo wakatoa challenge kwa Namungo.
Wanaweza wakaamkia hapo. Jesse, kabla ya wakati tunafanya tu highlights ulizungumzia sana Mtibwa na wanakwenda kukutana na JKT Tanzania. Ni mchezo ambao umesema kabisa kwamba ukikaa ukiutazama unaumia kichwa kwamba ni nani ambaye anaweza kupata matokeo ya ushindi. Kucheza katika form ambayo wanayo Mtibwa Sugar. Wametoka kuchezea kichapo cha goli 3 katika uwanja wa Jamhuri dhidi ya Simba. Wanakwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania ambao nao pia licha kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba, hapa katikati nao pia walikuwa wanatikisika tikisika hivi.
wamedraw. Yeah, yani Mtibwa capacity ya wao kucheza vizuri na kupata matokeo dhidi ya mtu yoyote bado ipo, kwa sababu wachezaji ni wale wale. Kitu ambacho I'm sure ukimuuliza mtu yoyote hivi, kwa nini Mtibwa hawachezi vizuri kwa mfano, jibu linakuwa ni gumu kuja nalo, unajua eh? Ni kwa nini? Unajua sasa hivi utasema Mtibwa hawafungi magoli, wana goli moja nadhani kwenye mechi kama ngapi hivi, 4 sijui kama goli moja tu. Kwa nini
Yeah, of course katika mechi 5 6 za mwisho kucheza wamefunga goli moja peke yake.
wana goli moja tu Mtibwa? Aya, kwa nini hawafungi? Unaona, it's like okay, wachezaji hawachezi vizuri. Unakuta Mtibwa at its best wakiwa kwenye hali yao nzuri wanacheza kwa spidi, unaona players wanafunguka, wana dribble kutoa support, kitu ambacho uko unasema Mtibwa wako kwenye mpela, wana mpela mpela hivi very good kwenye wakiwa kwenye in transition eh. Wakipokea tu mpira watu wanakimbia, kuna watu wanafunguka kwenye wings kutoa support. Okay, kwa nini haifanyi? Hujui, lakini kinachojua kwamba wakitaka kucheza hivyo mtu yoyote atapata shida dhidi ya Mtibwa, na anytime wanaweza waka raise your level. Sasa hivi unajua Mtibwa alama 2 tu nadhani Juu ya nafasi ya kuweza kutaka kugombania kuingia kwenye nafasi za playoff zile za kushuka daraja. Kwa hiyo that's a problem. JKT pamoja na kuwafunga Simba, ndio wanasema ukicheki rekodi yao mechi 10 nadhani kwenye ligi, na huu ndio ushindi wao peke yao dhidi ya Simba. Nyingine yote ni either draw au kufungwa, draw au kufungwa. Kwa hiyo wanavyoenda ugenini huko Jamhuri, huna uhakika sana kama utaiona ni JKT gani vile vile ambayo utakuja utamanage kuja kuiona. Kwa hiyo ni mchezo ambao honestly for me in terms of hujui nani ataibuka, nani atapanga mipango yake vizuri, unahisi huyo ndo atapata matokeo. Kwa hiyo kwa Mtibwa, lakini muda umefika kuweza kujaribu kuhakikisha kwamba wanaondokana na ile pressure ya kuweza kushuka daraja, kwa sababu wamesema katika kitu kigumu kwenye mpira ni ile kuzima na kuwasha, kwamba bana tunazembea mechi 7 afu hali ikitaka kuwa mbaya tutakiwasha. Wanasema katika kitu kigumu ni hicho, kwa sababu inaweza ikafika kipindi unataka kukiwasha akiwaki, kwa hiyo mnashangaa mnazama.
Akiwaki kimeingia maji. Mechi nyingine nzuri ni pale katika uwanja wa Karume, Musoma mkoani Mara, ambao Biashara United ya Mara wanakwenda kuikabili Alliance. Alliance katika michezo yao mitano ya mwisho ushindi pekee ni walioupata dhidi ya Kagera Sugar, lakini wanacheza dhidi ya Biashara United ambao wamepoteza mchezo mmoja tu katika mechi 10 za mwisho kucheza. Watu ambao wanaonekana kwamba sasa hivi wamedhamiria, wako serious kweli kweli. Anaingia pale katika uwanja wa Karume, anachotakiwa kufanya ni kuacha points aondoke zake. Njia alojia ndio njia ambayo anatokea. Unadhani wanakwenda kukutana na ugumu kiasi gani dhidi ya Alliance ambao wamekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya, na hasa wakitoka kusini mwa Tanzania kule kwa Namungo na Ndanda wakaenda kuacha alama zote?
Athari ya Francis Baraza kwenye kikosi cha Biashara United imeonekana kwa asilimia kubwa sana. Unaweza kukubali na kusema kwamba kama si ujio wake ingekuwa ni vigumu kuiona Biashara United ipo kwenye eneo ambalo wapo sasa hivi. Ukitaja timu ambazo zinatoka kule chini kwa kasi, zimetoka kule chini kwa kasi kuja juu, imeanza Biashara United, unaiona pia Ndanda pia ipo katika mrengo huo. Ni timu ambazo zinafanya vizuri. Sasa kwa Biashara ni vigumu kucheza nao. Kwanza mjumuiko wa wakongwe kuanzia kwanza nyuma hapa wana wachezaji wazuri katika eneo lao la ulinzi. Abdul Majid Mangalo yupo vizuri sana katika eneo lake la ulinzi, namna ambavyo amecheza, lakini kuna ule Mnigeria Innocent Edwin amekuwa akiwapa matokeo sana Biashara, namna ambavyo amekuwa anacheza. Ramadhan Chombo Ridondo katikati pale, kijana ambaye tayari ameenda, mchezaji ambaye tayari ameenda kiage, lakini kazi yake inaonekana katikati. Na Francis Baraza bahati nzuri inaonekana kwa asilimia kubwa sana ana taswira kwenda kuwasoma opponent kabla ya kwenda kuface mchezo wa aina yoyote. Huwa anawaangalia tunaenda kucheza na opponent wa aina gani, tunaenda kucheza na timu ya aina gani na shambuliaji, inakuwa ni rahisi kwake kwenda kupata matokeo. Unajua katika pointi ambayo tumefikia na namna ambavyo situation ilivyo na ratiba ilivyo, ni vigumu kuona timu ina perform, inakuwa na performance nzuri. Mara nyingi timu zinacheza kwa target ya kutafuta alama tatu more than kutafuta a performance. Performance itakuja baadaye, even if timu imecheza vizuri ama imecheza vibaya, what is important ni alama tatu, ndicho ambacho kinahitajika. The same situation ambayo Biashara inabidi unaiona wapo katika hiyo situation, wanaweza wasicheze vizuri lakini wana perform better. Angalia walivyocheza na Yanga hapa kabla ya Kariakoo Derby ile kubwa, namna ambavyo walivyokuwa wanacheza. Unaona timu ambayo ilicheza na back 3, lakini uliwaona walikuja na mpango mkakati wa kuweza kuwazuia Yanga kwa sababu walikuwa wanataka kujinasua kutoka kule chini kuja juu. Sasa lengo lao ni alama tatu. Whatever timu imecheza vizuri ama imecheza vibaya. Alliance, timu zetu hizi za Mwanza, Mbao na Alliance hawapo katika mwendelezo mzuri wa kimatokeo na wamekuwa wakilalamikia,
Wanahatarisha watu kwenda kula sato msimu ujao.
yani kuna uhatarishi mkubwa sana na wanajiwekea mazingira possibility ya timu mojawapo kushuka daraja even zote, lakini kuna possibility pia zote zikajinasua zikaja juu. Miongoni mwa timu ambazo ulikuwa ni vigumu kuziona kwa misimu ya karibuni, hasa msimu uliopita kuwa katika eneo ambalo wapo ni Alliance na Mbao, lakini Alliance unaona wana struggle. Of course mchezo uliopita wamepata matokeo dhidi ya Kagera, lakini tunahitaji kuona consistency ya kile ambacho wamekifanya kutokea kwenye mchezo uliopita Kaitaba. Walishinda Kaitaba magoli 2-1. Hicho kitu natamani kukiona kinaendelea, hasa kwenda Musoma na kuondoka na alama tatu, hiyo ni issue nyingine.
Sasa Singida United ambao wametoka kupotea dhidi ya Namungo wanakwenda kucheza na Ndanda ambao Rashid amezungumza hapa kwamba wanaonekana katika timu ambazo sasa hivi zimedhamiria kusema kwamba huko kwenye playoff hapana, hatutaki kufika, tutafute nafasi ambayo tutakuwa tupo kwenye comfort zone, maisha yawe mazuri, tumalize msimu tukiwa katika eneo ambalo liko salama kabisa.
He.
Singida bana, Singida na wenyewe sign good wachezaji wa kongwe bado inaonekana nothing.
Wamejaza uzoefu wa kutosha kwenye kikosi chao na vijana pia ambao vijana
Na vijana pia.
Sasa ndio
walianza nao ligi tangu mwanzo. Kocha alikuwa analalamika kwamba tuna vijana tu ambao tumewatoa huku chini na nini, hawana uzoefu wa kutosha, wakaenda wakajazwa bwana watu wenye uzoefu wao tena kutoka kwenye ligi kwenye timu ambazo zipo kwenye Premier League kwa muda mrefu.
sasa uzoefu, lakini imeonekana bado haisaidii. Sasa ndo hiyo inazua maswali kama mtu ukiwa strategist, yani wewe ndio mpanga mipango, alafu umepambana hivi, alafu jitihada, vijana sana labda wahitaji ujuzi, umeweka ume mix with experience, afu haileti matokeo, then hapo inabidi unamwangalia kidogo mwalimu kwamba kwa Ndanda on the other hand hiyo mipango aliamua kuifanya mpaka sasa hivi
Mingange huyo, Abdul Mingange.
Abdul
Meja mstaafu Abdul Mingange
Kocha wao Abdul Mingange mpya yeye wa
wa
wa Ndanda.
Ndanda, yes.
Ndanda unaonekana it seems again ndio nasema the decision waliofanya at least wao wanajua kwamba walipatia kutokana na hayo matokeo ambayo yanaambatana na kinachoendelea hapo with Ndanda. Kwa hiyo something ambacho nadhani Singida watakuwa na nyie mli assess vipi mpaka mkamchagua huyo mtu ambaye anaonekana anafaa. Ni something pia kwenda kujifunza. Kwa Ndanda kwa hawatajali kwamba Singida wako kwenye hali mbaya. In fact wanaweza tena wakashukuru kukutana na mtu ambaye confidence yao iko chini. Kwa hiyo you'd think yani anything other than ushindi wa Ndanda hapo nadhani kidogo itashangaza kwa hali walionao Singida, ingawa you'd want kwa investment waliofanya Singida na jitihada hizi unatamani uone nini wakipata return on investment, marejesho kutokana na jitihada zao walizofanya, lakini so far hapo you'd think Ndanda ndo watakuwa na the edge kupata matokeo. Kwa hiyo yeah, you think Ndanda, yani mimi natamani Singida nione at least basi wanaonyesha uhai wa kuepuka kushuka, yani wasishuke kirahisi hivyo. You understand, eh? Hiyo ndio hicho unachotamani, na so far kila mtu mara kwanza wakati anafanya hiyo investment ya kuleta wakongwe kumix na vijana, ulikuwa unasema yes, maybe tutaona kitu, na for the sake ya ligi unatamani waonyeshe fight back.
Kitu tofauti. Okay, ukiachana na mchezo huo wa Singida dhidi ya Ndanda, mechi mbili ambazo zimesalia kwa juma hili kwa raundi hii ni Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao unakwenda kupigwa katika uwanja wa Mabatini pale Mlandizi mkoani Pwani. Kwa Ruvu Shooting ambayo imeshinda mechi zake saba tu msimu huu na sita kati ya hizo imeshinda katika uwanja wa nyumbani, wakati Mbeya City wenyewe kama jinsi ambavyo unavyoweza kuwaona wametoka kuikazia Yanga katika mchezo wao uliopita. Lakini mchezo mwingine ni Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi dhidi ya Mbao Football Club. Vita ya kanda ya Ziwa hii, Mbao ikiwa imeshinda mchezo mmoja tu kati ya mechi 10 za mwisho na imepoteza mechi 7 na wanakwenda Bukoba kucheza dhidi ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar ya Mecky Maxime. Hiyo ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na tunakamilisha katika soka kwa mtindo huo. Tuondoke kwenye soka sasa na tuhamie kwenye mchezo ambao una matumizi ya mikono, mchezo ambao hakuna kutegea. Ukitegea unakufa. Beki wewe, kipa wewe, mshambuliaji wewe, kiungo wewe, yani wewe ndio kila kitu. Kwenye masumbwi hivi karibuni kulikuwa na mkutano wa mapromota wa ngumi nchini ambapo wiki hii hapa Azam Media kulifanyika mkutano wa mapromota wa ngumi za kulipwa hapa nchini na kuazimia kuunda chama cha mapromota ili kuboresha kazi zao. Lakini kabla ya kuja kuzungumza chochote, tukasikilize kwanza sehemu ya mkutano huu, kitu gani ambacho kilizungumzwa na mapromota wa ngumi katika mkutano huo.
Kwa sasa hivi tumetoka tuunde chama chetu cha mapromota kina siku ya 4. Bado kichanga, lakini nasema ni kikubwa kwa sababu mapromota wote ni wazee. Ni watu ambao ukitafuta rekodi zao wengi wana mapambano mengi, wameshaandaa na uzoefu ushakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kichanga kwa kuundwa, utendaji ni mkubwa sana. Kwa maana hiyo hiki chama tayari kimeshaanza na malengo makubwa kwamba sasa hivi tupo kwenye mchakato wa katiba, tumepanga kwa kudhamiria kabisa Mpaka Jumamosi tuhakikishe katiba ishapatikana. Jumatatu tumepanga sisi tuingie BMT kwa ajili ya kusajili, tufanye registration, tuirudishe kwenye commission, tuwajulishe kwamba sisi vijana wenu tumekamilika. Ningeomba hii swala tulifanya serious kabisa, tushikane mikono, tuhakikishe promoter yoyote aone faida ya ngumi. Wakati wa hasara umekwisha, wakati wa fitna kumfitinia mwenzako pambano lisifanyike umekwisha.
Ni kwamba jina lilipendekezwa na Bwana J Msangi, naye tunaye hapa kama promoter. Yalitoka majina matano. Majina hayo yakapigiwa kura mle kwenye ile grupu. Yalivyopigiwa kura, ilipendekezwa jina la Tanzania Boxing Promoters Association kuwa kama ndio jina rasmi, na linaingia kwenye mlolongo wa utengenezwaji wa katiba kwa maana ya kuwa ni kifungu namba 1.1 jina.
Yote haya tambue kwamba tumeweza kufanya hili tuliweza kulifanya, lakini mimi naweza nikaishukuru kwanza Azam Media. Kwa nini nasema hivi? Kwamba wao wametupa chachu sisi mpaka hata ya kuweza kukaa kwa pamoja na kusema kwamba tunataka tuanzishe sasa umoja wa mapromota nchini Tanzania. Jambo hili lilikuwa tumeshalizungumza kwa miaka mingi na limekuwa linafeli kila muda kila muda, lakini baada ya Azam Media kuonyesha interest yake kuja katika mchezo wa ngumi na mojawapo kuja kwamba kusema kwamba sasa nataka na mimi niingie, ni show the masses yangu kuweza kuuza mchezo huu wa ngumi, au kama vile alivyofanya katika mpira, ameongeza chachu kubwa sana.
Ili kujenga boxing, kwanza kuambiana ukweli na kutengeneza hali ya kukubali ukweli na madhaifu yako. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba ukikubali ukweli utajijua madhaifu yako na utajirekebisha. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo mimi niliyoyaona watu wametengeneza ubinafsi wakashindwa kutengeneza chama cha mapromota kwa sababu ya ubinafsi. Na kutokana na uongozi wenyewe wa commission, kutokana na madhaifu yetu umeshindwa kukusanyika, wameshindwa kutukusanya kwa sababu ya ubinafsi wetu. Lakini kuna nafasi nyingine, na maana kwamba kwa mfano Azam wametumia, kuna wazo ambao nimeliona wametustua tujijue sisi ni nani.
Maana nimesikia leo watu wamesema kwamba promoters pia wana play part ya kuwa ni managers wa boxers. Sasa kama wewe ni promoter at the same time ni manager wa boxer, lazima umbrand huyo boxer ili aweze kuuzika. Sidhani kama Azam Media watakubali kuja kufanya promotion katika pambano la kwako wakati bondia wa kwako wakati huo ni mkabaji mtaani. Kwa hiyo lazima tuwa brand maboxers ili wawe presentable, wawe marketable. Hata huyu mdau wa mchezo wa ngumi anapokuja kusema bwana, mimi nataka nifadhili pambano lako, anavutiwa.
Hiki kitu ndio kilitakiwa kifanyike miaka mingi iliyopita, lakini na vile vile kwa vile hata katiba ya TPBRC imeruhusu kuwa na chama cha mapromota, basi mimi nawafiki kabisa na muondoe tofauti zenu muweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mkifanya kazi kwa pamoja kutakuwa hakuna mwingiliano wa mapambano ambayo mwingine leo anafanya kesho, kesho mwingine anafanya la kwake, au siku hiyo moja anakuwa matatu, kwa sababu mkiweka kitu kizuri basi watu watakipenda.
Tunachosema kwamba hapa sisi ndio tunawahitaji sana Azam. Azam hawatuhitaji sana sisi, isipokuwa sisi ndio tunawahitaji Azam. Kwa hiyo katika kuwahitaji kwao ni lazima tutimize masharti, utapeli tapeli ule wa kijingajinga uishe, uongo uongo katika masumbwi uishe, mabondia wawe na matumaini mapya ya kuishi maisha mapya katika mwaka 2020.
Ni kitu ambacho kinaweza kusaidia wale mapromota wadogo nao pia wakawezeshwa nao wakapata nafasi ya kuweza kufanya kitu kikubwa pia. Lakini kama kuna mwingine alikuwa anaona labda sijui mkubwa angeweza kuchukuliwa nafasi yake, hapana. Wakubwa watasaidia wadogo na wadogo nao watakuwa katika hali ya juu sana, watapanda na kuwezesha maboksa wengine wa chini na wakapanda zaidi na zaidi, kwa sababu promoter wa chini atawezeshwa kuweza kumwezesha promoter mdogo, ni boxer mdogo, naye akaja kupanda nafasi akawa boxer mkubwa zaidi.
Niwakumbushe jukumu la kila mmoja wetu. La kwanza ambalo hata Azam wamelisema ni compliance, kutimilika, yes, kuwa kamilifu kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema iliyounda Baraza la Michezo. Promoter anatakiwa apite hatua kadhaa mpaka aje kuitwa promoter. Kwa hiyo kama hauja comply bado haujakamilika kiutendaji. Unaweza kuwa promoter lakini kiutendaji itakuwa ngumu.
Lakini mtu wa kumshukuru sana ni Waziri Mwakyembe, kwa sababu hayo yasingefanyika bila Waziri Mwakyembe. Yaani kwa maono yake Waziri Mwakyembe kukubali kuwa na commission moja mpaka sasa hivi, kaisimamia mwenyewe mpaka ikasajiliwa leo commission tunazungumza kwa kitu kimoja. Na ndio maana hata nyinyi mapromota leo mmekuwa kwa pamoja kwa ajili ya Waziri Mwakyembe.
Kiukweli kama Azam Media tunahitaji kama si kupongezwa basi kujipongeza wenyewe kwa kuchukua mchezo wa ngumi kupeleka katika sehemu ambayo kuna uwezekano sasa kila Mtanzania ikawa anatamani kuupenda, yule ambaye anaupenda kuupenda zaidi, yule ambaye haupendi anayeko katika nafasi nzuri ya kuupenda. Ni hatua kubwa sana ambayo tumepiga, na bila shaka inabidi kujipongeza kwanza sisi wenyewe kama Azam Media.
Unajua kama kujipongeza ni hivi.
Tupiga Rashid, kwa maneno machache unaiona wapi boxing kwa hii hatua ambayo Azam Media imefanya na hasa kuwa tayari kudhamini mapambano manne makubwa kwa mwaka huu na mkutano huu wa mapromota ambao umeweza kuona hapo wakiazimia kufanya makubwa katika mchezo wa masumbwi?
Nitakujibu kwa swali. Pambano gani lilikuwa bora kwa
Gumzo lilikuwa pambano la Hassan Mwakinyo na Tina Mpei.
boxing? Ililetwa na nani?
Azam Media.
Basi.
Safi. Okay, hiyo ni Viwanjani kwa siku hii ya leo. Shukrani kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka tamati, lakini pia nishukuru wale wote ambao wameshiriki kwenye kuandaa na kukamilisha Viwanjani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Rashid Seif na Jesse Mukami. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam Sports 2. Bye bye.